Upande wetu sisi hatufanyi tu shughuli moja. Nafikiri mnafahamu the DStv platform tena kwa kiasi kikubwa sana sisi ni vinara kwenye sports, michezo. Na nafikiri mnafahamu kwamba kwa kipindi cha takriban miezi 3 kulikuwa hakuna michezo mubashara, yani kulikuwa hakuna live games. Sisi kwa kupitia SuperSport kitu kikubwa ambacho tulifanya ilikuwa ni kwa kuwaletea zile mechi au matukio ya kimichezo ya siku za nyuma. Nafikiri watu wengi walipata wasaa wa kuona mechi za World Cup za zamani, boxing fights zile za Mike Tyson za siku za nyuma. Kulikuwa kuna documentaries nyingi sana, golfers kama kina Tiger Woods, vitu ambavyo wakati wa mipira live inaendelea au games nyingi live zinaendelea unakuwa haupati wasaa wa kuziona. Kwa tuliona documentaries za kina Serena Williams. Sasa kwa bahati nzuri mnamo mwezi uliopita kwenye second week nafikiri michezo ile live ikarudi na ilirudi kwanza. Tunafahamu ligi za nchi kadhaa huko Ulaya zilirejea, lakini ligi kubwa kabisa na pendwa ya English Premier League ikarudi yenyewe tarehe 17. Na kwa nini nimesema tuzungumze? Kwa sababu sasa tumefika kwenye phase ambayo ni interesting zaidi, kwa sababu zinaenda almost kwenye ku complete. Tunafahamu kwamba Spain dalili za ubingwa haufahamiki, kati ya Real Madrid na Barcelona yoyote anaweza kuchukua. Serie A nako mpambano unaendelea kwenye kushuka daraja kule, lakini na mabingwa bado pia hawajafahamika. Kwenye English Premier League tunafahamu Liverpool tayari ni mabingwa, lakini uzuri wa EPL ni kwamba bado kuna mapambano ya muhimu sana ya kutafuta wale ambao wataqualify kwenye Champions League. Arsenal bado yupo yupo, Chelsea bado yupo yupo, Manchester United, safari hii Wolves nao wapo, Leicester City wapo, wanagombania nafasi zile nyingine tatu. Kwa hiyo ligi bado ina mvuto mkubwa sana, lakini pia kwenye huku kwenye kujitahidi watu wasishuke, sisi Tanzania tuna jambo letu, na jambo letu sisi ni Aston Villa. Tunaomba na tunafuatilia kuhakikisha kwamba hatupitwi na mechi za Aston Villa, lakini tunataka washinde kwa sababu tunataka Mbwana Samatta aendelee kucheza kwenye EPL. Mi binafsi nasema aendelee kucheza kwenye EPL whether ni Aston Villa au hata kama sio Aston Villa. Kwa hiyo bado kuna interest kubwa sana kwa sababu leo tumekutana na waandishi wa habari tukaona bado ni jambo muhimu sana kuendelea kukumbushana kwamba mechi hizi zimerudi na kwa sasa unaweza kuzipata mechi hizi zote kupitia channel zetu za SuperSport. Kwa wale ambao wana kifurushi cha compact, nafikiri wanafahamu unapata kwa shilingi 44,000 karibia mechi zote, lakini za EPL na hizi ligi nyingine. Lakini ukiwa na kifurushi cha bomba cha shilingi 19,000, ile ligi ya Spain ya La Liga unaiona yote. Ukiwa na kifurushi cha family cha shilingi 29,000, ligi ya Spain kwa maana ya La Liga na ile ya Italy kwa maana ya Serie A yote unaiona. Lakini lazima tukumbuke pia kwamba msimu huu umekuwa tofauti kwa sababu ya tatizo lililotokea. Kwa maana yake ni kwamba ligi zinakwenda mpaka itakapofika mwezi wa 8 ndio zita conclude kwamba zitakuwa zimekwisha. Lakini zinapokwisha ligi hii immediately kuna zoezi la Champions League kulimaliza mwezi wa 8 huo na connect. Kwa sababu Champions League nao lazima ishe, bingwa apatikane. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka tuna mpira kuendelea sasa ambao utaunganika mpaka mwezi wa 9 msimu mpya utakapoanza, kwa sababu msimu huu unaisha mwezi wa 8 katikati, lakini hapo hapo Champions League itamalizia, FA Cup itamalizia, na wale watakapokuwa wamekabidhiwa makombe yao kutakuwa kuna siku chache sana, and then msimu mpya wa Ligi utarudi. Kwa hiyo sisi leo tunapenda kuwakumbusha. Kwa hiyo tunakumbusha kwa kusema kwamba michezo imerudi, ndio maana unaona tuna bango letu hapa linasema burudani ya michezo live DStv imerudi. Sio tu bana, pole. Sio tu kwa maana ya football, lakini kuna Formula 1 imerudi, ambao vyote vilikuwa havipo, na vitaendelea kama nilivyosema awali, mpaka season zake zitakapokuwa zimecomplete. Kuna jambo kubwa sana siku ya Alhamisi kwenye English Premier League ambayo ile nilisema nilipe uzito wake. Nafikiri mnafahamu mwaka jana bingwa alikuwa Manchester City. Na Manchester City ubingwa wake aliupata siku ya mwisho, kwa sababu siku ya mwisho ndo waliweza kuconclude kwamba amempita Liverpool kwa pointi 1. Lakini mwaka huu Liverpool wamechukua kombe mapema na kesho wanakutana wakati Liverpool tayari ni bingwa. Kwa mechi ina mvuto sana kwa sababu Manchester City watatakiwa wampokee Liverpool na kumpigia makofi. Wanasema ile guard of honor. Kwa Liverpool watakapokuwa wanaingia uwanjani, Manchester City itabidi wajipange, wapige makofi kuwashangilia au kuwakubali kwamba Liverpool wamekuwa mabingwa. Mechi hii inafanyika kule Manchester Etihad Stadium siku ya kesho. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuambia wateja wetu mahali pekee utakapoweza kuiona mechi hii ni kwenye DStv, na itakuwa interesting. Je, bingwa aliyoshinda sasa atakubali kufungwa na bingwa aliyomaliza? Lakini pia kuna baadhi ya mechi nyingine interesting. Nilisema niwakumbushe pia Arsenal wanasuasua, wanacheza na Norwich, Everton wanacheza na Leicester City, Chelsea ambao kama nilivyosema awali wanatafuta ile nafasi ya kucheza Champions League wanacheza na West Ham. Siku ya tarehe 2 Tottenham Hotspur Jose Mourinho nao wana nafasi ya kucheza Champions League, watacheza na Sheffield, sorry, watacheza na Tottenham watacheza na Sheffield United. Alafu kama nilivyosema awali kwamba Manchester City pamoja na jamaa zetu Liverpool. Lakini ukumbuke Aston Villa bado ana game na Liverpool siku ya tarehe 5. Naisema Aston Villa kwa sababu kama nilivyosema awali sisi ndio macho yetu makubwa yako huko. Kwa hiyo hivi ni vitu vikubwa sana vya kuwaambia wapenzi wa soka kwamba FA Cup ipo. Juzi tumeona quarter final wanakwenda semi final, itamalizika kama ilivyotakiwa, maana mwanzoni kulikuwa kuna wasiwasi kwa sababu ya ugonjwa isingemalizika. Ligi nayo ndio hiyo inakwenda ukingoni kwa maana EPL na hizi nyingine, lakini Champions League kama alivyosema awali nazo zitafanya conclusion. Sasa kingine labda niseme tu, sisi tuna ofa maalum ambayo tumeitoa, tunataka tusaidie kuwaambia wateja wetu ni kwamba wataweza kununua vifurushi au kujiunga na DStv kwa shilingi 99,000 ili basi waweze kuona mechi zote hizi pamoja na mambo tuliyoyazungumza kule, na of course utakapoenda kuzungumza na watu wanaokuuzia basi utaweza kujua pia, kwa sababu kuna kifurushi pia kinakuja na hii bei ya shilingi 99,000. So niliona ni muhimu tukumbushane, tusiishie tu kwenye mambo yale. Sisi DStv tuna mambo mengi. Kwa kama kuna swali, kuna jambo lolote la kuweza ku stress hapo, wasaa ni huu. Kama status sijaelewa una maana gani, labda ulifafanue. Kwa bahati nzuri sasa, wakati wa matatizo, ndio maana sisi tulikuwa na kampeni yetu ambayo imekwisha jana, ilikuwa inasema DStv thanks, tupo nawe. Tulitoa shukrani kubwa sana kwa wateja wetu kwa kuwa na sisi wakati wa kipindi kile cha matatizo. Unajua, mtu mwingine angeweza kufikiri labda kwa sababu michezo live haipo, basi labda watu wangeondoka, lakini kinyume na hapo ni kwamba wateja wetu sisi waliendelea kusubscribe kuwa na DStv. Na ndio maana tukaja na kampuni maalum kabisa ya kuwashukuru kwa sababu pamoja na matatizo yaliyokuwepo, pamoja na kutokuwepo kwa live football, lakini watu bado waliendelea kusubscribe. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, status ni nzuri, na sisi tuna furaha kubwa sana kwamba wateja wetu wataweza kuona Completion ya hizi ligi ambazo wanazifuatilia siku zote zilikuwa hakuna. Watu walifurahi kwa sababu ilikuwa ni good gesture, na kwa bahati nzuri au mbaya ile ofa imekwisha jana, lakini kama kawaida sisi kila wakati tunakuwa tuna ofa kwa wakati mwafaka unavyokuwa unaruhusu. Siwezi kukwambia exactly mauzo yaliongezeka kwa kiasi gani, lakini unajua sababu nyingi. Watu wako manyumbani wanataka kuangalia news, watu wako manyumbani hawaendi kutembea mabara.